Hapa mashariki mwa Senegal, chini kabisa ya shimo hili la mgodi, mtu huyu anatafuta hazina iliyozikwa na maisha bora ya baadaye. Anatumai kupata nugi ya dhahabu ambayo inaweza kumaanisha tofauti kati ya maisha ya umaskini au nafasi ya ustawi.
Here in eastern Senegal, deep down this mine shaft, this man is in search of buried treasure.
Kwa miongo miwili iliyopita, homa ya dhahabu imeenea katika sehemu hii ya Senegal, katika eneo la Kédougou linalopakana na Mali na Guinea. Watu huja kutoka kote Afrika Magharibi ili kujaribu kupata utajiri wao.
Luck. Sometimes.
Nilikuja kutafuta dhahabu kwa sababu unajua ukiwa mwanaume unakuwa na familia haina pesa. Kinachofaa kwako ni kupigania pesa. Niko hapa kutafuta dhahabu.
Karibu na kijiji cha Bantako kinachojulikana kama Artisanal, mashimo ya dhahabu yananyoosha ahadi jicho linavyoweza kuona. Tangu mwaka 2014 tovuti hiyo kubwa imekuwa ikihifadhi wachimbaji dhahabu kihalali katika jaribio la serikali kudhibiti tasnia hiyo. Lakini vitendo haramu vinaendelea hata hapa. Mfano mmoja ni matumizi ya zebaki ambayo huchanganywa na mabaki ya miamba ili kuchimba dhahabu. Ni njia yenye ufanisi, lakini pia inaharibu mazingira. Na kwa baadhi ya wawindaji bahati kama Mamadu, juhudi za siku nzima zitafaa tu kama dola 20.
Came to look for gold because you know.
Ni zebaki na dhahabu zinazotoka kwa pamoja kwa wakati mmoja, na kisha unaweza kuchukua leso na kuondoa dhahabu nayo. Kwa hiyo zebaki inazama, dhahabu inakaa mkononi mwako hivi.
Mapema miaka ya 2000 Bantako ilikuwa nyumbani kwa takriban vibanda 30. Leo uchumi mzima umeendelea karibu na uchimbaji wa dhahabu. Ni biashara ambayo imenunua ustawi lakini pia uhalifu kwa kijiji hiki kilichokuwa na usingizi.
It's mercury and gold that come out together.
Sasa dhahabu imekuja, kuna watu wengi wamekuja kwa ajili ya kuchimba dhahabu. Kwa hivyo kwa sasa watu wamekuja kutafuta dhahabu na kuna dawa nyingi ambazo zimeingia kwenye sufuria hii.
Katika kibanda hiki cha muda, mwanaume huyu wa Mali ananunua dhahabu kutoka kwa paneli za dhahabu. Kwa gramu moja ya dhahabu analipa takribani dola 40, zaidi kidogo kuliko kaunta rasmi za Senegal zingelipa. Kwa hivyo dhahabu nyingi kutoka mgodi wa Bantako husafirishwa kwenda Mali kwa ajili ya kuuzwa tena.
Sawa, nitauza nchini Mali, huko Bamako. Tukinunua hii tutaipeleka Bamako, tuiuze ofisi kubwa huko.
Wachunguzi wengine wanasema ni hali ya wasiwasi. Taasisi ya Timbuktu, taasisi ya wataalamu ya Dakar, imeibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa mchanganyiko hatari wa mambo katika eneo hilo, yaani ukosefu wa ajira, mtiririko wa wahamiaji unaotokana na biashara ya dhahabu na ukaribu wa mgogoro wa usalama unaoendelea nchini Mali. Asia Gamba, Mwanzo TV.